Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV habari, karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla ya kwenda kujua taarifa ya hii leo katika PMTV habari, nikupe tu janja wa mjini. Kwa nini unatembea kwa miguu? Kwa nini uombe lifti na kudharauliwa? Kwa nini uone kila siku unanyanyasika? PMBet inakupa ujanja. Kuna magari mengi sana ukicheza na PMBet katika Royal Win unaweza kujishindia magari hayo ambayo ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. E bwana, ukiendesha ndinga yako mwenyewe. Sasa ujanja, yani siri kubwa nikwambie, yani kama vile unaweza ukacheka eti kuanzia shilingi 500, spini moja tukibonyeza basi unakwenda katika draw moja kwa moja kujishindia hayo magari pamoja na fedha taslim. Kila siku 250,000 inatoka. Huo ndo mchongo kupitia PMBet. Jisajili pmbet.co.tz. Na mtazamaji, basi hii leo katika PMTV habari tumefika katika eneo la Kunduchi Mtongani, lakini tukafika hasa katika eneo la mnadani pale maeneo ya Kunduchi Mtongani, ambapo mnadani kuna barabara inayoingia katika mnada huo, na hiyo barabara hivi sasa imeharibika, barabara haitamaniki, ambapo wafanyabiashara wa mnada huo ambao wanafanya kila Ijumaa na kulipia shilingi 500 na idadi yao takriban wafanyabiashara 5,000 wamepaza sauti yao wakitaka mazingira ya barabara hiyo ambayo inaingia katika mnada wao iweze kurekebishwa na serikali ya manispaa ya Kinondoni, lakini pia wakala wa barabara TARURA, barabara ndogo ndogo hizi za mitaani na vijijini, waweze kuangazia basi eneo hilo. Lakini kubwa zaidi wakilalamika kama vile wamesahauliwa, na wao ni watu ambao wanafanya biashara na kulipia ushuru katika eneo hilo. Lakini kubwa zaidi inashangaza pia, eneo ambalo maji yalikuwa hayapasui barabara hiyo, hivi sasa pamechimbika na kufanya kuwa kama daraja kabisa, pasipo kupata msaada wowote kutoka katika serikali hata ya mtaa. Wameamua wafanyabiashara hao watengeneze kidaraja chao cha muda ambacho angalau wapitishe wateja wanaopita na bodaboda, lakini si magari ambayo sasa yanaishia mbali na wafanyabiashara hao kukosa wateja wengi zaidi. Hawa hapa wafanyabiashara hao wakizungumzia kinachowasibu.
Nikianza kwa majina, mimi naitwa Timothy. Ni mfanyabiashara wa gulio la kuhamishika, kwamba kwa sehemu hii sisi tunakutana kila baada ya Ijumaa na ndio sehemu yetu ya kupatia riziki, kwa sababu ndio sehemu yetu ya kupatia riziki, ila tunakabiliwa na changamoto ambayo changamoto kubwa ndio kama mnavyoona hivi, mitaro mikubwa kabisa ya maji, kiasi kwamba kwa sababu unavyoona mitaro kama hii hapa, kuna wateja wengine wana mili mikubwa hawezi kuvuka hapa, umeona. Licha ya hivi wa kuvuka, kuna wengine wanatoka bondeni kule hawezi kupandisha huko kulingana na mashimo, na wengine wao wanatumia usafiri kwa hawezi kupita na usafiri wake kuja huku juu, umeona. Kwa kuna baadhi ya wateja unakuta labda wanaishia kule barabarani, na kuna bidhaa zingine ambazo haziwezi kupatikana kule barabarani, umeona. Au kama bidhaa kama yangu uende inapatikana huko barabarani. Kwa hiyo yule ambaye yuko kwa kule barabarani anakuwa ananufaika zaidi kuliko mimi kulingana na changamoto ambazo zinaonekana hivi. Sasa kama mwananchi, kama mfanyabiashara, machinga mdogo mdogo, kwa nilikuwa pia na mimi naomba kama kuna nafasi ya kusikilizwa pia ijaribu kuangaliwa, maana hii barabara si kwa ajili ya sisi wafanyabiashara tu, hata pia wanaokaa huku hii changamoto inawaathiri sana, kwa sababu unafikiria mtu anawezaje kupandisha huku njia iko kama vile unavyoiona. Kwa ndio hivyo, kwa kama serikali itaweza kusikiliza na kuweza kutatua changamoto hii, itakuwa ni vizuri kwa manufaa yetu, manufaa ya pia ya wakazi wa huku, manufaa ya nchi yetu pia inaongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yes, nice. Kwangu mimi machache yalikuwa ni hayo tu. Kwa naomba kama serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni makini, inaweza kulitekelezea jambo hili na kulifanya kwa urahisi na haraka zaidi.
Mvua zipi ambazo unazikumbuka labda zimezidi kuharibu ile eneo? Ni hizi za juzi ama za mwishoni mwa mwaka jana?
Mvua za mwishoni mwa mwaka jana zilitengeneza njia, Hizi za juzi sasa zimekuja kukazia pale zilipoishia zile. Kwa sababu unavyoona sisi huku, unaona kama kikiwa kibonde kidogo, umeona kama huyu anazibaziba na michanga mwenyewe. Anajaribu kuweka usawa. Kwa unavyo unaweka hivyo, akija mvua tena inachukua vile ulivyoviweka inaondoa. Kwa hiyo zinazidi kadri zinavyozidi kunyesha ndo zinavyozidi kufanyaje kuchimbua na kuleta madhara zaidi. Mimi nikianza kabisa na ngazi ya chini kabisa ya mtaa ambao ndo waathirika wa hili swala, wajaribu kutoa kauli na kupaza sauti zao katika ngazi za juu zaidi ili ziweze, kwa sababu kule juu hawawezi kujua kama huko kuna tatizo kama hili. Umeona? Kama viongozi wa chini watakuwa na mwamko wa usumbufu kule juu, ina maana wale wa juu watawiwa kuja kufanyaje, kuja kuangalia kwani kuna nini? Umeona? Hata kama hawatakuja wao, basi watatuma wawakilishi, watakuja wataangalia, na hisi itakuwa ni rahisi swala kufanyaje, swala kusikilizwa na kutekelezwa kwa haraka zaidi kabla ya madhara yajawa makubwa sana.
Naitwa Catherine Mosha. Kwanza sisi kwa kusema kweli tunaotembea na miguu tuna mara nyingi sana usipopita vizuri hapo unasukumwa, huo msukumo wa ajabu, unadondoka kwenye mtaro huko. Tunaumia, tunafanyaje, tunajikaza, sababu hatuna namna. Sababu hatuna jinsi. Hata ukifanya upite, sababu hii ni barabara kubwa ya bodaboda, tunapandisha tunaenda juu huko kupanda gari JKT, wengine tunakaa mashimoni. Ukipita na bodaboda hapa lazima udondoke wewe na bodaboda wako wote chini. Kwa sasa hivi nafanya kuzunguka huku barabara, barabara zenyewe watu wanapita barabarani sio wote wako kamili, wengine walevi, unagongwa, unasema basi upite shortcut, shortcut yenyewe ndo kama hii imeharibika. Ndio napata kero kubwa sana.
Unaiambiaje serikali?
Ituangalie kwa jicho la pili kusema ukweli. Yaani tuangalie sana, yani tunateseka, hatuna namna, hatuna jinsi. Maana tungekuwa sisi tuna madaraka tungeamua tuseme tufanye kitu fulani, lakini hatuna, sababu sisi wenyewe tuko watu wa hali ya chini. Tungekuwa tuna uwezo tungetengeneza wenyewe wananchi, lakini uwezo hatuna. Na hali yenyewe ndo kama hivi ngumu.
Okay, sawa. Na historia hii barabara labda unaikumbuka, pengine zamani haikuwa hivi, mvua zimesababisha. Kipindi cha nyuma ilikuwaje?
Yaani barabara iko vizuri kama unavyoona barabara ya lami vile ilivyo, lakini sema tu tofauti yake hii vumbi kule ile lami. Lakini ibonyesha mvua kero ndo kama hivi mnavyoziona. Mimomonyoko ya namna mbalimbali kama hivyo unavyoona. Mimi mawe nini. Yaani hapo ukikanyaga jiwe kidogo tu umeingia kwenye mtaro. Sio lazima mtu akusukume.
Kwa jina naitwa Michael Nangeda alimaarufu huku mnadani wanafahamu kwa jina la Bwashe. Ni kwamba ndugu yangu, hii barabara ilikuwa ni nzuri, lakini kutokana na hali ya mvua inavyoenda kunyesha, barabara hii imekuwa ni tete bin tete. Tuliwahi kuharibika kipindi fulani, Warumba kama Warumba, tukachanga hela tukaweka kifusi mpaka kule juu na tukawa tunapita vizuri, lakini imekuja kuharibika tena. Tumejaribu kuomba viongozi wa serikali ya mtaa hapa, wakasema waliandika barua, lakini barua hajatuonyesha. Tukaenda ofisi ya chama pale, tukaja tukakaa nao tukakagua kwa pamoja, tukaambia bwana, sisi tutafuta hata kifusi tuweke. Akasema hapana, TARURA wamesema watakuja kuitengeneza. Tukawasiliana na watu wanaoishi kule nyuma kule, wanaoishi kule nyuma, tukamwambia jamani, barabara inazidi kuharibika, kwa sababu sisi tunakuja biashara mara moja kwa wiki na biashara zetu ndo hizi, tunaomba tushirikiane, sisi tutatoa kidogo kidogo ili tuweze kusawazisha hapa ili maisha yaendelee. Wale watu wa kule juu wakasema bwana, tumeongea na mtendaji, mtendaji akasema bwana, TARURA wamesema mpaka mvua ziishe ndio itengenezwe. Sasa tunaona mambo yanazidi kuwa mabaya na nini, magari hayapiti hapa, kwa mfano mizigo yanazunguka. Kuna kitengo kinakuja kushusha hapa, magari mengine yanataka kushusha hapa. Lakini inabidi yashushe yote kule juu, alafu yabebe kwa mkokoteni ya juu. Hata mikokoteni yapiti, ndo hali halisi. Ndo tukaomba tena, tukaomba jamaa, tunaomba, tukaomba watu wa chama pale, akamwambia tuweke kidaraja cha muda ili wateja nao wapite waweze kwenda kule juu. Kwa hiyo hali halisi ndio ilikuwa ndio hiyo. Kama unavyoiona ili korongo ndio linavyoendelea kuharibika. Watu wa kule juu wameomba sehemu, nadhani wanapita kule. Nchi yao kuu ni hii. Libiti Athmani, Tabu Athmani, hii barabara hii.
Hii barabara inaitwa Tabu,
Tabu Athmani ambaye ndikuwa mwenyeji wa eneo hili lote hapa. Huyo mzee Athmani, huyu Tabu Athmani mtoto wake. Ni mtoto wake. Nimepewa heshima kwa ajili yake. Wamejaribu kuomba nini wapi? Tukaongea tukamwambia si Warumba tuko tayari kuchangia chochote. Sababu waathirika ni sisi, magari yasipopita tuweze kufanya biashara. Vile vile tuna mikokoteni nao beba mizigo yetu kupeleka kule juu. Isipopita nao tunaathirika sisi. Ndio tukaamua kuchanga tukaweka hichi kidaraja hapa, at least watu waweze kupita, maisha yaendelee. Umeelewa?
na ina maana hapa mlipoweka daraja hakukuwa na daraja chini,
Kulikuwa hamna daraja kabisa, kulikuwa kupitike kabisa.
kwa maji yamepasua.
Maji yamepasua. Haswa maji ndo yanaharibu haswa.
Yaani namaanisha kwamba kabla ili daraja hapa kulikuwa na njia kabisa chini, kulikuwa kuna karavati hapa limeondoka maji ama,
Kulikuwa hamna kalavati. Ni maji yamechimba hapa. Kulikuwa hamna kalavati.
kwa hiyo maji yameanzisha njia.
Ndio maji yameanzisha njia haswa maji.
Okay, na daraja limeliweka lina muda gani?
Hii daraja hali wiki iliyopita baada ya kuja kukuta hali ni mbaya zaidi, tumeleka wiki iliyopita lile. Tukaona ili watu waweze kupita, haswa wateja wetu waende kule juu. Kama unavyoona sasa hivi, hujawahi kuona hata bodaboda amepita hapa wala bajaji. Lakini wale wanaoishi kule nyuma njia yao kuu ni hii. Pale wanapita, nadhani kuna mtu amemwomba anapita kwenye eneo lake kidogo. Lakini kule njia kuna njia pengine uende mpaka kule juu kwa mieko ambayo ni mbaya vile vile. Lakini njia yao kuu watu wanaokaa kule nyuma ni hii. Njia yetu kuu sisi kwenda kushusha mizigo yetu pale juu ni hii.
Sawa, labda inabidi swala kama hili lichukuliwe kwa hatua za haraka sana, sio? Na la mwisho labda ulikuwa unaiambia nini serikali, kwa sababu hii hapa eneo la daraja sasa ndio eneo kubwa sana ambalo linaunganisha kupandisha juu. Hili eneo linatakiwa litengenezwe kwa haraka sana. Kuna TARURA lakini pia kuna halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Hizo sehemu mbili zinaweza zikatoa jibu, lakini kwanza kwa upande wa serikali yenu ya kijiji ama serikali ya mtaa imechukua jukumu gani mpaka hivi sasa?
Yaani serikali ya mtaa tunapowauliza, kwa mfano sisi Warumba tukifika mahali huwa tuna utaratibu mmoja. Ili ufike sehemu kufanya biashara kama hizi, tunaanzia kwa mjumbe wa nyumba kumi na mwenyekiti wa serikali za mtaa na ofisi ya chama iliyo karibu ambayo ni chama tawala. Na wale watu ndio tunaripoti kwao. Hatuwezi kufanya kitu bila wao. Kwa mfano wao wakiamua hapa tunaondoka. Tukiwaambia wao wanatuambia sisi tumeongea na mtendaji, wamesema mpaka mvua ziishe. Tukiongea na chama wanasema mpaka mvua ziishe. Zitaisha lini? Na sasa hivi kumbuka wanasema mabadiliko tabia nchi. Ni kwamba hakuna msimu wa mvua wa masika wala wa kiangazi. Mvua zipo siku zote. Hata jana mvua imenyesha Tabata, unaona kule nimeanika nguo kule. Soko la Tabata jana maji yalikuwa yamejaa juu kabisa. Lakini wenyeji wa pale wanasema eneo hili ni mtaro wa maji, na sisi tunafanyia pale shida shida tu. Kwa hiyo sisi hatuwezi tunasemea serikali ya mtaa ndio wanatuwakilisha kule juu. Sisi hatuwezi kwenda TARURA moja kwa moja. Tutakuwa tumevuka kipengele. Lazima tuwasikilize viongozi wa mtaa na chama pale kidogo.
Kwa mnataka nini kutoka viongozi wa mtaa kwanza mpaka hivi sasa?
Tulikuwa naomba tu barabara ikarabatiwe, ifanyiwe ukarabati tu. At least wangeweza kuja kuweka hata mawe hapa, kama mawe na kifusi, mambo yangeendelea.
Ushuru mnatoa shilingi ngapi?
Ushuru ni shilingi 500. Hey. Na tulioanzisha soko ni sisi, tukawa tunakusanya sisi, tunapeleka serikali ya mtaa, baadaye wamewanyang'anya, halmashauri ndio inayokusanya. Tukakubaliana nao, wakatupa tukakusanya sisi, wakaona sisi tunachopata ni kidogo. Kwa hiyo tumewaachia halmashauri wanakusanya. Wakusanye wenyewe. Kila siku halmashauri lazima aende saa 10 na saa kesho saa 4 kamili lazima hela ingie halmashauri. Tunaenda ku deposit benki, wanaichukua.
Kwa haraka haraka hapa mpo kama wangapi mnaokuja katika mnada kila Ijumaa?
Mnada huu una watu wengi sana. Wanaweza kufika watu zaidi ya 5,000.
Kwa 500 500 mara 5,000.
5,000. Pamoja na kuwa si lazima wote wafanye, watoe. Kumbuka lazima wengine wasije Ijumaa, lakini 5,000, 4,000 hatukosi.